Sifu Yesu Kristo. Naitwa Janet Ali, mtangazaji wa kipindi cha Ushuhuda, na leo nimewaletea ushuhuda wa mama yetu Elizabeth wa Kinyerezi. Kupitia ushuhuda wake tutakwenda kujifunza mambo mengi yatakayotuimarisha kimwili, kiroho, kiimani. Mama, karibu sana, utuelezee shuhuda yako, ni nini ambacho Mungu amekutendea kwenye maisha yako? Karibu sana mama.
Asante sana, ninashukuru sana. Ni kweli Mungu amenitendea mambo makuu sana katika maisha yangu. Kitu ambacho nataka nikiongee leo, shuhuda yangu ya leo ni kwamba mimi nilikuwa na mtoto wangu, nimemzaa vizuri, baba yake akaninyang'anya akiwa na umri wa mwaka mmoja na miezi 7.
Samahani, kwa kipindi hicho ambacho unasema ulikuwa umenyang'anywa mtoto, inamaanisha ulikuwa unakaa hapa Kinyerezi au ulikuwa unakaa wapi?
Mimi nilikuwa nakaa mkoa wa Kilimanjaro, sehemu moja inaitwa Majengo, ndipo niliponyang'anywa mtoto huyo. Nikamwacha kwa baba yake. Lakini mazingira ya baba yake alikuwa ni magumu sana, alikuwa ni mtu ambaye hana utulivu, ni jambazi, ni mwizi, mazingira magumu sana. Na mimi aliniambia nisimchukue mtoto, alininyang'anya mtoto kwa sababu aliniambia nikimchukua mtoto wangu nitakuua. Kwa hiyo nikawa na uoga wa kumchukua yule mtoto, akaninyang'anya akaondoka naye. Kwa hiyo mimi nirudi nyumbani kwetu, nikakaa nyumbani kwetu, nikakaa muda mrefu sana. Kwa hiyo kuanzia mtoto akiwa na mwaka na miezi 7 sikupata kumuona mtoto wangu tena. Kitu nilichokuwa nakifanya mimi, nilipopata neema hii ya wokovu, nilikwenda kwenye maombi, nikawa naambiwa niandike vikaratasi vya maombi, yale muda wa maombi, yale maombi kwenye mikutano mbalimbali, nikawa naandika. Kitu nilikuwa nakiandika cha kwanza ni kutafuta mtoto wangu. Mungu amlinde mtoto wangu huko aliko, Mungu amsaidie mtoto wangu huko aliko, mtoto wangu nimpate mtoto wangu. Nimeomba maombi hayo kwa muda mrefu. Tangu mikutano ikiwa ipo Jangwani, nilikuwa ninakwenda kule. Mimi sikutoka kuandika makaratasi, karatasi na kwa ajili ya kuomba kutafuta mtoto wangu. Nikirudi nyumbani kumkuta mtoto wangu alikuwa ni mdogo, mazingira niliyomwacha ni magumu, nilikuwa ninalia kila wakati mtoto wangu na kumwomba Mungu amsaidie mtoto wangu, Mungu amsaidie mtoto wangu. Tangu kipindi hicho sikuacha kumwomba Mungu kumtafuta mtoto wangu. Nikawa ni hata ile habari ya kuulizia, naulizia baba amemuona, hakuonekana mtoto wangu. Hata ile habari ya kuulizia amemsikia yuko wapi, hasikuwahi kusikia kwamba yupo hai au amekufa au ameenda wapi. Kitu nilichokuwa nimefundishwa mimi katika kufundishwa katika imani kwamba endelea kuomba, endelea kuomba siku zote utampata mtoto wako. Na mimi ninamshukuru Mungu sana katika huduma niliyokuwepo ya kanisa ya Charismatic Katoliki, niliendelea kuomba na kushukuru na kuwa na imani na kukataa roho ya kwamba mtoto wangu anaweza akawa amekufa, mazingira yalikuwa ni magumu, lakini nilimuomba Mungu sana kila wakati, miaka yote, siku zote, bila kujua mtoto wangu yupo hai au amekufa wala nini. Lakini namshukuru Mungu katika miaka yote hiyo nilikuja kuondoka mwaka juzi, nikaenda kule kule nilimwacha, kule kule ndiko tishiwa maisha kwamba mtoto wangu amekufa.
Wakati ambao umeenda kule kumfata alikuwa na miaka mingapi? Kwa kipindi hicho ambacho umechukua jukumu la kwenda kumfuata kule aliko.
Ilikuwa ni tayari nimehesabu miaka yake hapo nilipomwacha mpaka hapo alikuwa na miaka tayari 34.
34.
Bila kumuona kabisa katika muda wote huo.
Na pia ulipofika kule familia ya kule walikupokeaje?
Kwa sababu nilikuwa na neema ya kuto kuogopa, sababu uoga ulikuwa umeshaniondoa, nilikuwa nimtegemea Mungu, nilimwamini Mungu kwamba Mungu atanisaidia. Kutokana na vile barua nilikuwa naziandika vipeperushi na maombi, nikaamini nikifika safari hii hataweza kunifanya kitu chochote tena, hataweza kunitishia tena, najua Mungu yupo karibu pamoja na mimi, kwa hiyo nitakwenda moja kwa moja mpaka kule nitafika na hataweza kunifanya chochote. Na kwa kweli nilifika, walinipokea vizuri, japokuwa sikumkuta kwa wakati huo mtoto wangu, alikuwa tayari ni mkubwa ameshajitegemea kumbe, lakini sikujua. Walinipokea, lakini walikuwa wameniambia kama pole sana kwa sababu mtoto wangu ulipofika tu walinitambua. Wale niliokuwa nimewaacha na mtoto wangu kipindi hicho sikumkuta hata mmoja. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kwangu mimi kujua kwamba ni yupi atakayenisaidia. Ila niliulizia tu kwamba bibi wa hapa yuko wapi au baba mzee fulani yuko wapi, wakaniambia mbona yule mzee alishafariki siku nyingi, hayupo. Sasa nikawa nimewaza kitu kimoja kwamba kama yule baba mwenyewe ameshafariki hayupo, na nimwacha kwa bibi yake, bibi naye amefariki hayupo. Ikanijia ngumu kidogo, akasema Mungu nisaidie, kama baba yake hayupo ameshafariki sijui, sababu sikuwa na mahusiano naye, na bibi yake alikuwa anamlea naye amefariki, sasa nitapataje mwanangu? Nikaomba tena Mungu pale pale, Mungu nitie ujasiri mpaka nimefika mahali hapa, Mungu nisaidie. Basi akitokea baba mmoja ni jirani pale, akanipokea, ile kuniona tu yule baba akaniambia wewe ni mama yake Samueli, kwa sababu kijana wangu alikuwa anaitwa Samueli. Yaani kuniona tu akasema wewe ni mama yake Samueli. Kwa kweli nilishishiwa nguvu, nikashindwa la kuongea.
Nilikuwa na mdogo wangu ndio alinishika, kwamba nilikosa nguvu sana, kwa sababu huyu aliyenijua mimi kwamba mimi ni mama yake Samueli, basi huyu ndiye atakayejua kwamba mtoto wangu mimi atakuwa wapi, sababu bibi yake hayupo, baba yake hayupo, kwa hiyo huyu ndiye atakayejua. Basi akatukaribisha ndani vizuri sana, akamwita mke wake akamwambia huyu ndio mama yake Samueli. Kwa kweli wale walilia kwa huzuni, yani kama msiba, kwamba yeye mtoto wako amekutafuta sana, hajakuona, hakuelewi, ulikuwa wapi? Hivi ulikuwa uko wapi siku zote? Kwa kweli mtoto nilimpata kwa ajili ya hiyo. Akapigiwa simu, kumbe mtoto mwenyewe anaishi Dar es Salaam huku huku nilipokuwa nakaa. Ni baba wa watoto wawili na familia yake. Ndivyo nilivyompata mtoto wangu. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hiyo. Ni muda mrefu, ni maombi mengi, na yote nimesoma kwenye maombi tu. Sikuenda sehemu yoyote, sikuweka chochote. Mungu alinisaidia nikapata mwanangu. Nilipata mwanangu kutokana na kung'ang'ania maombi, kung'ang'ania maombi na sadaka na maombi na sadaka kwa ajili ya mtoto wangu. Lakini nimepata mtoto wangu akiwa ni baba wa familia ya watoto wawili. Ninamshukuru Mungu na shuhuda yangu ndio hiyo, na Mungu amenisaidia sana kwa ajili ya shuhuda.
Poteza kwa miaka mingi sana, ulijisikiaje ndani yako na pia yeye mwenyewe alikupokeaje?
Kwa kweli ninamshukuru Mungu sana kwa sababu mimi ndivyo alipigiwa simu akasema wewe ni mama yangu. Kama ni mama yangu ulikuwa wapi siku zote? Siamini kama wewe ni mama yangu. Kwanza ulikuwa wapi mama? Kwa nini ulivyoondoka uliniacha? Alinilaumu kwa hivyo. Kwa kweli nilishindwa jinsi ya kuongea. Mdogo wangu akawa ameongea naye kwa muda kidogo, nikapata nguvu, nikamwambia mwanangu, mimi nipo huku kwenu, niko huku Kilimanjaro. Wewe uko wapi mwanangu? Akasema mimi nipo Dar es Salaam, naishi Dar es Salaam. Sema na mimi kwangu Dar es Salaam huko huko. Akanihoji, mama utarudi lini? Kwa hiyo alinipokea kwa upendo mkubwa sana. Tulikuja kukutana niliporudi huku, akaja nyumbani kwangu na familia yake, tulifanya tafrija ndogo ya kumshukuru Mungu. Alinipokea vizuri mno, na yeye alisema kwamba nilikuwa nasikia tu kwamba nina mama yangu, nina mama yangu, nina mama yangu, lakini yeye hakujua mama yangu nitamuona wapi, na hakupata nafasi ya kusema niulizie nitamuona wapi mama yangu au ni nani, kwa sababu alipokuwa anasema tu mbona mama yangu simuoni, aliambulia kipigo na kuumizwa sana kwa ajili ya kusema kwamba kwa nini unasema mama yako na mama yako alikuacha. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa sababu nimempata mtoto wangu akiwa ni mzima, yupo salama na familia yake.